Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Amma ba'du, usikum ibadallahi wa nafsi awwalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu waumini, sina budi kabla ya yote tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuteremshia katika Qur'an kupitia Suratul Luqman aya inayotupa wasia. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumewahusia wanadamu wote juu ya wazazi wake wawili kuwafanyia ihsan. Wasia ni jambo zito, wasia ni jambo kubwa kuliko ni fardhi. Fardhi tunaiweka pembeni ikiwa kuna wasia, mpaka umalize wasia ndiyo fardhi ishike nafasi. Na mfano ni katika mirathi, kuna mafungu ya fardhi ambayo Allah tabaraka wa taala ameyagawanya yeye mwenyewe. Akifa baba ameacha mke, ameacha na mama, ameacha na watoto. Mke fungu lake ni lipi? Fardhi ya mume ni ipi? Na fardhi ya watoto ni ipi? Lakini haliwezi kutekelezwa fungu hilo mpaka kwanza utekelezwe wasia. Kwa hiyo wasia ni jambo linalotakiwa kutangulizwa kulikoni kitu chochote. Na Allah anatuambia wawasaina al-insana, nimewahusia au tumewahusia wanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Maudhui yetu inazungumzia mporomoko wa maadili, na tulianza maudhui hii katika msikiti wa Bizredi na leo tunaendelea nayo na tunashika kipengele kwa kipengele mpaka insha Allah tupate taaluma kidogo itakayotusaidia kurejea katika ule mnasaba ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuacha katika mgongo wa ardhi. Kwa mujibu wa aya, leo tutagusa kipengele cha kuwaasi au kuwakata pande wazazi wawili. Eneo hili vijana wetu wamefurutu ada. Nadhani wengi humu ndani ni mababa. Tunayaona tunayokutana nayo kutoka kwa watoto wetu, namna maadili yalivyoporomoka mpaka mzazi hana thamani katika jamii. Pamoja na kwamba wewe ndio unayekwenda mbio kuhangaika na yote, uhakikishe kwamba mtoto amepata sehemu nzuri ya kukaa, amepata mavazi mazuri, amepata chakula kizuri, lakini unachoambulia mzazi mwisho wake ni vurugu, unachoambulia ni maneno mabovu, unachoambulia ni utovu wa adabu kutoka kwa watoto, unachoambulia mzee ni kuombewa dua ufariki, uondoke, watu wagawane. Wapo wanaofika kusema mzee fanye uondoke, kila mtu afe na chake. Yani wewe utangulie, watu wapigiane karata mali yako ambayo umeiacha. Kiasi cha kwamba imefikia hatua ndani ya Zanzibar yetu hii, imefikia hatua mzazi wa kiume amefariki. Baada ya kufariki amewaacha watoto wake na mkewe. Aliwaacha watoto 7. Wale watoto wakaitwa na ami zao, wakapewa agizo, kwa sababu mzee alikuwa na fedha ya kutosha. Ameacha nyumba hazipungui 5, gari hazipungui 4, mbali ya fedha taslimu ambayo ilikuwa ipo benki. Wakaambiwa, ebu chukueni katika mali mlionayo mumfanyie mzazi wenu sadakatul jaria. Tafuteni kitu cha maana mkifanye kwa ajili ya mzazi.
Mumwekee asset huko anapokwenda, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia katika mambo yanayomfaa maiti baada ya mtu kuondoka, mojawapo ni watoto wema ambao watamwombea dua au sadaka ile ambayo atatolewa inaweza kumsaidia. Sasa mtoleeni mzazi sadaka. Alianza mtoto mkubwa akasema, hapa bwana, nyinyi kwanza hamuhusiki na wala hatuwatambui. Wanaoambiwa hivyo ni maami. Nyinyi hamuhusiki na hatuwatambui, tunachoomba tuacheni na ondokeni. Tulichokujia hatutaki hata shilingi, huyu mzazi wenu. Akaingia mtoto anayefuata wa pili, anamwambia sikiliza mzee, hayo maneno aliyosema kaka ndo msimamo wetu, sio kwamba ameyasema yeye, ondokeni. Mama mzazi akawaambia, sikilizeni wanangu, hawa ni wazee wenu, wasikilizeni kwanza. Akaambia mama, sikiliza, na wewe uliolewa tu, ukituzingua unaweza ukatoka vile vile. Haya maneno yanazungumzwa live na wahusika ndio wanasimulia. Baada ya hapo maami wakaondoka, kilichofuata ni watu kugawana mali. Watoto wakagawana pesa, wakagawana gari, wakagawana nyumba. Katika watoto wale saba kuna mtoto wa mwisho ambaye wakati huo mali zinagawiwa, yeye anasoma darasa la form 3 au kidato cha tatu. Yeye ndiye aliyekwenda kwa mama yake akamwambia, mama, mimi mali yangu nusu naomba itolewe sadaka kwa mzee. Watoto saba, mmoja wa mwisho ndiye anamwambia mama yake, mali yangu mimi igawiwe nusu, atolewe sadaka mzee, na kilichobaki kiache kinisaidie na maisha atakayokwenda huko mbele, inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe atanisaidia. Hebu tupaangalieni, hawa ndio watoto tulionao leo majumbani. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia wake zenu na watoto wenu ni maadui. Wake zenu na watoto wenu ni maadui. Nadhani hii kauli inawezekana inatupita katika masikio, lakini haijakita katika moyo, tukaweza kuona namna gani wake zetu na watoto wetu wana uadui mkubwa dhidi yetu sisi. Wanaume wenzangu, tunapambana na hali ngumu sisi wanaume. Nikizungumza hivyo simaanishi ya ubaguzi, maana dunia ya sasa ukizungumza wanaume ukawa wanawake hukuwagusa, utaambiwa unaanza kugawa jenda, lakini Uislamu hauko hivyo. Uislamu unaangalia haki. Hayo mambo ya jenda tunawaachia wenyewe. Kwa hivyo sisi tuna mapambano na sheitani kama sheitani anatuandama, tunapambana na nafsi zetu. Inna nafsa la ammaratu bisui, nafsi yenyewe nayo inaamrisha maovu, ni mapambano. Allah naye anatuambia kuna adui mke, unalala naye mnastarehe wote, ni adui yako. Wakati huo huo una adui mtoto, naye unamhudumia kwa mujibu wa uwezo ulionao, naye ni adui yako. Una mapambano manne. Haya yote unapambana nayo wewe mwanamme. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, arrijalu qawwamuna, wanaume ni wasimamizi wa mambo. Tuna mzigo mzito ambao umetuthakili mgongoni kwetu. Hayo maharibiko yote yanayotokea, yawezekana chanzo ni mwanamke, lakini lawama zitarudi kwa mwanamme. Wewe ndo msimamizi wa nyumba, wewe ndo unaotakiwa uhakikishe nyumba yako inabaki salama, maadili katika nyumba yako yanapatikana vizuri. Mama ana maadili, mtoto ana maadili, na haiwezekani maadili yakite kwa mama na mtoto kabla yako wewe mwenyewe hujawa na maadili. Ina maana kwanza upambane na nafsi yako, ukae tayari, uwe tayari kutekeleza, ukapambane na mke, alafu upambane na watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ummu madrasa, mama peke yake, yule mama ni chuo kinatosha, ni shule, ni madrasa inatosha. Sasa bahati mbaya, wakati tunachagua wanawake wa kutuzalia watoto wetu, hichi kipengele tulikiweka pembeni, uzuri ukatuvutia, tukachagua wachumba kwa sababu mjini ndio wanaomata. Ukiwa na mchumba wa aina hiyo utaonekana wewe ni mtoto wa mjini. Hatimaye sasa mama na watoto wake Maeneo mengi wanashirikiana kukutupeleka sisi wanaume motoni. Tusipokuwa waangalifu vizuri, tunaweza ikawa tumefanya mambo mengi, tukifika mbele ya Allah tabaraka wa taala, yote ikawa ni zawadi kwa watoto na wake zetu, halafu sisi wenyewe tukajikuta tuko motoni. Waislamu, mmong'onyoko wa maadili katika masala ya kuasiwa wazazi wawili umepindukia mipaka, hauna kiasi, haupimiki. Hatuna kipimo cha kupima tukasema angalau pengine ni asilimia kadhaa. Vyovyote utakavyopita, hakuna nyumba itasalimika kwamba watoto wote ni watiifu kama zile nyumba ambazo zilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huko ni mbali, turejeeni nyumba ambazo wazee wetu wenye miaka 60 70 mlilelewa, nyumba ambayo baba ndo alikuwa na amri kwa mama na mtoto, akisema muda huu lifanyike hili ndani ya nyumba ndilo linalofanyika, hakuna wa kupinga. Akisema hichi sitaki katika nyumba hakifanyiki, hakuna wa kupinga. Nyumba zile zimepotea, zimepotea kwa kiwango kikubwa, na hazijapotea kwa bahati mbaya. Tutakuja kuona mwishowe nini tufanye tuzirejeshe. Hicho ndo kilifanyika kuziangusha nyumba zetu. Watu walikaa wakatazama chanzo cha hawa Waislamu kuwa hivi ni nini. Walipokijua wakasema hichi chanzo lazima tukiondoe, na hakuna chanzo chengine kilichotufikisha Waislamu hapo isipokuwa ni elimu basi. Walipojua kwamba elimu ndiyo iliyowaweka Waislamu hapa, wakaazimia mwaka 1882 1883, inaitwa Berlin Conference, kuligawanya kwa bara la Afrika. Tunavyoambiwa kwamba liligawiwa kwa ajili ya utumwa ili liweze kuingiziwa utumwa. Hapana, liligawiwa ili kila mtu aweze kupambana na kisehemu kidogo kuhakikisha elimu walionayo Waislamu inaondoka na wanabeba elimu ya magharibi. Wakisha kuikamata vizuri Waislamu elimu ya magharibi, tumefanikiwa. Na naam, kama ni watembezi wazuri, mabango ya barabarani yanakuwa yanabadilika awamu kwa awamu. Mwaka 2022 Amani, tunapopaita Tigo, palikuwa pana bango kubwa sana la rangi ya buluu limeandikwa Zanzibar tumefanikiwa. Sasa litafsiri kwa kipindi kile hukielewa, leo nakwambia tafsiri nini kinaandikwa pale, ambapo ni mgawanyo wa mji. Yoyote anayetoka popote pale lazima apite, anayetoka Mwera, anayetoka Daraja Bovu, anayetoka Shamba huko kaskazini, anayetoka kusini, anayetoka Wayapoti, lazima upite pale. Na Kwerekwe ambapo ni maunganisho ya kusini pakaandikwa vile vile Zanzibar tumefanikiwa. Maana yake umagharibi umeshakita, na kama umagharibi umeshakita katika mila za kimagharibi, wewe kazi yako ni kuzaa tu. Ukishakuzaa mtoto si wako, hakuhusu. Kwa hivyo akipenda kwa sana atakuita dad, akupigie simu, musalimiane, mmemaliza. Hakuna mpango mwingine. Akitimia miaka 18 ana uhuru wake, ana mamlaka yake, ana nguvu yake, anatakiwa atafute cha kwake, aache tegemezi na wewe, awe na mpenzi wake, awe na kauli zake, aweze kufanya alitakalo, na wewe huthubutu kufanya lolote. Na hapa ndipo walipoandika Zanzibar tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa sababu hatua sasa ya mtoto kusema kwamba baba usinizingue, mimi nina maisha yangu na wewe una maisha yako, ni maneno ya kawaida Zanzibar. Mtoto anazungumza pasi na kisisi chochote, hatetemeki, hana wasiwasi. We dingi usinizingue, na maisha yangu una maisha yako. Kubwa utakasirika, umwambie kama ndo hivyo kwangu ondoka, akwambia wala usinishughulishi, mimi naenda zangu geto. Hatimaye sasa geto anakoishi huyu mtoto baada ya kukimbia nyumbani, geto linaishi watu wengi, kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja ana uwezo wake. Wa kwako hana uwezo, kule anakutana na watu na uwezo wao. Ushawishi sasa unaingia, bwana we mjini sasa hivi bwana ni bodaboda, na yeye analihitaji. Mjini sasa hivi ni Noha, na yeye anahitaji.
Mjini sasa hivi ni Alphard, na yeye anahitaji. Mjini sasa hivi ni Vespa, yeye anahitaji. Na madhali uwezo hana, yabidi apewe. Ili apewe sasa, ataambiwa hii inapatikana siku moja tu, kubali siku moja tu, siku moja tu. Yani mwanamme akaingiliwe kinyume na maumbile na mwanamme mwenzake, apewe boda au apewe Vespa au apewe Noha au apewe Alphard. Na kwa vile kaambiwa siku moja, anakubali, si siku moja tu, nani atajua? Kinachofanyika wakati ile siku moja anafanyiwa, watu wanarekodi. Baada ile siku moja anadai Vespa yake au bodaboda yake au Alphard yake au Noha yake, anaambiwa sikiliza bwana, wewe bei ya Alphard unaijua wewe? Unadhani kwa siku moja inalipa? Twende tena na leo. Kijana anakuja juu na yuko tayari kutoa kisu apigane. Sikubali, haiwezekani. Kwani mlisikia mimi baradhuli bwana? Mimi nilifanya kwa shida tu. Anaambiwa sasa basi umekwisha. Ukitaka utakuja, hutaki utakuja. Mimi siji, mimi mwanamume bwana. Anaambiwa wewe sio mwanamume tena, na kama huamini njoo. Anatolewa simu, anaonyeshwa clip, amerekodiwa, anafanyiwa, anaambiwa sasa mawili, kubali mchezo uendelee au turushe katika mitandao ya kijamii mpaka baba yako ajue kama wewe baradhuli. Unakubali lipi? Kijana hajisikii vizuri kurushwa mitandaoni na yeye anafanya lile, inabidi akubali, akubali kuendelea na mchezo. Hatimaye sasa anarudi kwako kijana, baba, nimekuja, naomba radhi, samahani, nisamehe, narejea katika nyumba niishi na wewe. Taabani hafai tena, huna tena mtoto wa kiume, umeishiwa. Kiasi cha kwamba sasa wanawake wanatuwekea shura, wanaume wenzangu, wanawake wanatuwekea shura ya kutujadili, na mjadala wenyewe haupiti mbali. Unapopita ni kwamba kila mmoja anazungumza la kwake. Mimi wa kwangu ili anishughulikie lazima kwanza sehemu yake ya kutolea haja kubwa, na mimi kwanza nimchezee apate stimu, ndio na yeye apate zile raha za kuniingilia mimi. Haya ni masimulizi wanayatoa dada zetu kwa wanaume walionao, vijana wetu hawa. Chanzo kilianzia katika uquqil walidaini, kuwapiga pande, kuwatenga wazazi wawili. Alipowatenga na mzazi naye kwa hasira akamwambia ondoka, mtoto akaondoka akaishia hapo. Zanzibar tumefanikiwa, hakuna tena kijana wa kiume, na zama zinazosogea tunaendelea kuwa hatuna mtoto wa kiume. Yani itafika muda tunamhitaji imamu hapa na juzuu 30 kichwani anazo, lakini anajisikia aibu, kwa sababu akitokezewa na lolote hapa ni aibu, hawezi kuzuia hata hewa yake, hawezi. Itafikia hatua hiyo kwa sababu vijana wengi wameshatupiga pande wazee, na sisi wakitupiga pande tunawafukuza. Tukisha kuwafukuza wanaingia katika hayo makundi, hatimaye mporomoko wa maadili umepindukia kiwango. Haya ni mambo madogo tunayoyazungumza. Kama mtafanya research katika mitaa, kuna makubwa kupindukia haya. Kuna mambo makubwa na mazito wazazi wanayokutana nayo. Mtoto wa kike anamjibu mama yake aliyemzaa, usinishughulishe. Kama wewe unaringia starehe unayopewa na baba, na mimi naye anaonipa starehe kama yako. Umetangulia umri tu, kama na mimi ningelitangulia ningelikuwa kama wewe. Lakini pamoja na kuchelewa kwangu, siku za mbele na mimi nitaitwa mama, usinishughulishe bwana. Hizi ndizo hatua tulizonazo kwa wazazi wetu. Imepambazuka sasa, haki za wazazi hata sumni haipatikani. Ile sumni, kile kipindi cha wazee wetu ambapo walikuwa wazazi wanaringa na kujisifu kwamba na mtoto, anaweza kupita mzazi mahala akawachokoza vijana maksudi, maksudi anawachokoza wale vijana. Wakimletea maneno yule mzee, wanamwambia subirini, mtanijua. Anakwenda kwake, anamwambia vijana wangu maskani fulani watoto wamenivunjia heshima. Kazi yake ilikwisha, vijana wanaenda kushughulika na ile maskani. Leo mwanao ndo anaowapanga vijana wa maskani, dingi pesa anazo. Nyinyi kama nini, mimi nitatoa mchongo wote, mimi tu sichomozi, lakini mchongo wote nitatoa mimi.
Na mimi leo nakwenda nyumbani, ikifika mida mida nawapigia simu. Na kweli hata kama alikimbia siku hiyo atarudi, atakuja na atalala ukumbini. Nakwambia mimi leo napumzika hapa, nyie nendeni, mimi nakulindeni leo. Ikifika mida anatuma message, watu wanaingia, anafungua mlango, yeye ndo atajidewa, ana mastakio amevunja, atapiga kelele, ikiwa yeye panga. Alafu nini, ukitoka unaambiwa mzee, sasa sema hela zilipo. Sina hela, basi kaa pembeni, tunakunja nyumba nzima, watu wanapakia kwenye kenta, wanaondoka na vitu. Mchongo kautoa mwanao uliyemzaa. Wazazi hatuna thamani sasa, hatuna thamani hata ndogo mbele ya watoto ambao tumewazaa wenyewe. Imefikia hatua kwamba mtoto sasa ndiye mwenye mamlaka. Harusi zote zinapangwa na mtoto mwenye miaka 18, 19 na mashoga zake. Baba mama wao kazi yao ni kuuliza, mwanangu bado nini hakijatimia? Mpaka sasa holi tayari, beni limepatikana, kidumba kitayari, lakini wamebaki wale wanawake wale wa kusherehesha katika ngoma wale, kila mmoja anataka 100,000, wapo 10. Baba anatia mkono mfukoni, anamwambia milioni hii kawachukue. Kawachukue, harusi ije ifanikiwe. Lazima hapa mjini watu wajue kama mimi nimefanya harusi bwana. Mwanangu upo? Naam baba. Na mwanao mimi pambe, hii harusi wataona. Mtoto anapanga magoma, anapanga vurugu, na mzazi unatoa pesa mwenyewe. Kwa hivyo hatua iliyofikia ni kubwa. Kiwango cha mporomoko wa maadili kwa upande wa watoto dhidi ya wazazi wao kimechupa mipaka kiasi ambacho huwezi kujua itiba uianzie wapi. Yaani tutibu wazazi kwanza ndo wenye tatizo, au tutibu watoto ndo wenye tatizo, au tutibu wake zetu, au tutibu wapi? Kila unapopaangalia, unapotaka kufanya tiba, unakuta hapatibiki. Sisi wanaume hatutibiki, wanawake hawatibiki, watoto hawatibiki. Hatutibiki. Na hatutibiki kwa sababu maradhi yameshakuwa makubwa. Hata maradhi ya kawaida ukichelewa kwenda hospitalini, ukikutana na daktari ukamhadithia, anakuambia kwa maradhi haya bwana, tukate mguu, tutibiki tena, huu mguu ukatwe. Sasa palipofika sisi ilitakiwa tukate vichwa, maana sote tuna maradhi. Watu wazima tuna maradhi, wa kiume, wa kike wana maradhi, watoto wana maradhi, vijana wana maradhi. Ilikuwa tukatwe vichwa vyote, tuondoke wote. Lakini sio kanuni ya Allah tabaraka wa taala. Kanuni ya Allah, yanapotokezea maharibiko ni lazima alete watu wa kutengeneza. Kwa hivyo tiba ya mambo haya lazima wapatikane watu wawe tayari kwa lolote, lakini waweke matengenezo ya maradhi tulionayo, tutibu. Na insha Allah tutaelezana hatua kwa hatua namna gani tunaweza kutibu. Lakini kabla hatujaingia kwenye tiba, hebu tufuatane kidogo. Taalau, hebu njoo pamoja nami, ila ummahati buyutuna, twende tukawatembelee mamama waliopo katika majumba yetu. Kaifa, kwa namna gani sasa asbaha huquqi, kumepambazuka haki zile za wanawake, haki za wanaume, haki za wazazi zinapotea. Wa kaifa swara aljuhudi, na kwa namna gani sasa imekuwa upingaji wa amri za Allah tabaraka wa taala katika majumba umekuwa mkubwa. Twendeni pamoja. Hususan hasa hasa mambo haya hutokezea baada an yatazawaja ibnuha, baada ya mtoto wa kiume kuoa. Unaweza ukamlea mtoto kijana mzuri, ukenda naye vizuri, mkakubaliana vizuri, ikafika muda wa harusi yake ukapoteza gharama, mkakubaliana na nyumba ukampa na mtaji wa kuanzia biashara, au pengine ulimsomesha wewe ukaacha kula na kunywa, ukaacha kukaa pazuri, ukamsomesha kijana akapata elimu ya kutosha, mpaka Allah akamruzuku kazi, tena kazi yenyewe ya heshima. Sasa leo unamfanyia harusi, unamkabidhi mke. Baada ya kumkabidhi mke, Yanayotokezea ni haya yafuatayo. Inna rajulan, hakika kuna kijana mmoja, min dhawi yasarin wa mansabin, katika watu ambao wana uwezo wa kifedha na heshima mtaani. Jamii yote ikimuona inamuheshimu kwa fedha alionayo, ni mtu na elimu yake na fedha yake. Kwa mfano hapa kwetu huwa anatajwa kina Bakhresa, huwa anatajwa kina Bopar. Anapoingia popote lazima mumwite mzee, hata kama yeye ni kijana, yule mzee wa miaka mingi kuliko yeye atamwita mzee kwa sababu ya heshima na fedha aliyonayo. Kana matbu'an minan nasi, huyu kijana alikuwa ni mtu mwenye kufuatwa na watu kwa shida zao. Kila mwenye matatizo anakwenda kwa kijana huyu kuweza kupata chochote cha kukidhi mahitaji yake. Fagharrathu, akadanganyika kijana huyu, duniyahu, kwa dunia ile ambayo tayari yeye imeshampa uso. Dunia ishamkubali, pesa anazo, jamii imemkubali, kila mtu anamsema yeye, anasifiwa, hana kosa katika mtaa. Akadanganyika. Wakana yaishu maa zaujatihi, na huyu bwana alikuwa maisha yake amejenga nyumba kubwa ya orofa, nyumba yake ina orofa 5, na katika nyumba ile akiishi na mkewe. Wa ummahu, lakini pamoja na mke aliyokuwa naye ndani ya ile nyumba akiishi pia na mama yake. Wa asabati ummahu biljununi, tamaki maskini yule mama akasibiwa na uenda azimu, tunaita uchizi, akapata ugonjwa wa akili, akawa mwenda azimu. Mama mtu mzima, halafu pamoja na utu uzima na akili sasa hana, na analelewa na mwanawe wa kiume akiwa na mkewe ndani ya nyumba ya kifahari yenye orofa 5. Fakanat yaqumu min al-laili, akawa yule mama anasimama usiku, wafasaha, na anapiga makelele, yasihu, anapiga kelele usiku, ni mwenda azimu, hana akili. Watu wamelala, yeye muda ule ndo anasimama, anahangaika ndani ya nyumba, anapiga makelele, anaimba nyimbo, anakumbuka enzi zake za ujana na nini, mambo kama hayo yanaendelea katika nyumba. Faqalat lahu zawjatuhu, mwanamke kelele za mkwewe zikamshughulisha. Siku moja akasema kumwambia mumewe, wakad wada'at ra'saha amama, na yule mwanamke alikuwa ameweka kichwa chake amama zaujihi, mbele ya mumewe. Mume kalala, mwanamke ameenda kukaa mbele ya uso wa mumewe, kaweka uso, wanatazamana. Nadhani sote humu ni watu wazima, kina mama tunawajua vizuri wakitaka lao. Unaweza ukakaa ile siku uliotamani kwenda nyumbani kwako ukakuta mapambo huyaoni, na siku ukenda ukikuta watu wamebadilika sura, wamejipamba, udi unanukia, unaanza kukuna kichwa, unasema leo humu ndani watu wana shida zao. Unajua kabisa humu watu wanadai leo, vyovyote nitadaiwa, kama si dira nitadaiwa mchango wa harusi, kama si harusi wana safari hawa. Ndio unapendezeshewa, uone raha, usahau ile akili ipotee, wanachokitaka watu wakipate. Ndivyo alivyofanya mwanamke huyo. Wakad wada'at ra'saha amama zawjihi, na aliweka kichwa chake mbele ya mumewe, ala wasadatin wahida, wakiwa wamelalia mto mmoja. Kichwa cha mwanamme kipo kwenye mto na kichwa cha mwanamke kipo kwenye mto, nyuso zao zimeelekeana, wanatazamana. Mwanamke maneno yakaanza kumtoka sasa taratibu, kwa lugha ya kike na sauti nyororo aliyojaliwa na Allah tabaraka wa taala, anamwambia mumewe, hal sanadhillu fi hadha shakaa min ajli ummika, je, mme wangu we, tutaendelea sisi kukaa katika shida hii kwa sababu ya huyu mama yako? Hapo na sifa zinakuja, unasifiwa, unajua kama wewe ni mwanamume bora, unajua wewe unajulikana mtaani, unajua wewe ni tajiri, unajua wewe unajua kadha kadha kadha. Yakamtoka mwanamke, yakamtoka ya kumsifu mumewe, yakampamba akampamba akampamba, mpaka mwanamme akili sasa ikaanza kugonga. Faqala laha, mwanamme akasema kumwambia mkewe, wa madha af'alu bi ummi, sasa kama kweli mama anatusumbua, makelele yake usiku ni makubwa, Nifanye nini sasa mimi? Huyu ni mama yangu, nafanyaje sasa? Tizameni hali zilivyokuwa mbaya za kuwaasi wazazi wawili. Mwanamke kaolewa tu yeye, hajashiriki lolote katika kupatikana kwa nyumba na mali ile, hajasaidia lolote katika elimu ya mume yule, isipokuwa yeye ni mke ameolewa, na anaolewa mtoto wa kiume anaishi na mama yake ndani ya nyumba ile. Sasa ameingia yeye, anahisi yule mwanamke ambaye ni mama anamuudhi, hana raha ya kustarehe na mumewe kwa sababu ya maudhi ya mkwe. Mama wa mumewe anamkera kwa makelele yake, na si kama anafanya makusudi. Yule mama maskini amesibiwa na ugonjwa wa wenda azimu. Wa madha afalu bi ummi, anasema mwanamme kumwambia mkewe, sasa mimi nifanyeje na huyu ni mama yangu? Qalat lahu, mwanamke akarejea tena kumwambia mumewe, innaha, kama wewe hujui la kujua la kufanya, mimi nitakupa njia. Mwanamme mzima wewe basi unashindwa na njia ya kufanya, mimi ninayo mipango. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani akatwambia, inna kaidakunna adhim, wakitaka lao wanawake wana mipango mikubwa kwelikweli na lazima wafanikishe. Ndio Allah tabaraka wa taala akatwambia wake zetu na watoto wetu ni maadui, wanapoamua wataka shura, watoto wako na mke wako wakupangie wewe shura, wafanye wanalolifanya na hakuna wa kukutetea. Yawezekana watu wakapanga mipango wa kuuza nyumba yako na wakaiuza, unakuta watu wanakuja kuchukua nyumba yao, fedha imeshapokelewa, ukiulizwa unaambiwa sisi nyumba tushauza, wewe utatufuata tunapokwenda. Haya mambo yanafanyika. Kwa hiyo anamwambia innaha, hakika ya huyo mama yako, tasadu ila sakhti, anapanda kule juu katika ghorofa, kullu yaumin, kila siku. Wewe unashindwa nini? Huyu anapanda juu varanda huko, anakwenda kukaa, anaimba, anacheza, anakaa kule, mfuate. Fasaida waraaha, akipanda na wewe panda nyuma yake. Thumma, ikisha, ikdhifa, msukume, msukume, orofa ya 5, msukume kutoka juu aje chini. Unachelewesha mchezo wewe bwana, hatuna raha ya maisha sisi. Fedha yote iliyokuwa mumu ndani, halafu usiku makelele. Wewe mume wangu una kazi ngumu mchana, usiku unataka kupumzika, huna raha, unakerwa na mama yako, inakuwaje? Ikdhifa, msukume. Min fawqi sakhtin, adondoke kuanzia juu mpaka chini, msukume. Fala yadri, na utakapomsukuma katika muda wa usiku, hakuna yoyote atakayejua bimautiha, katika kifo chake. Hajui mtu. Si usiku anapanda anaimba saa 8, panda naye wewe, mnyemelee nyuma, msukume. Ukimsukuma atadondoka mpaka chini, akidondoka atafariki, akifariki hakuna atakayejua kwamba wewe ulimsukuma. Baada ya kauli hiyo iliyotolewa na mwanamke, mwanamme sasa kichwa kikachanganyika, akili inamgonga sasa kichwani. Mama mwendawazimu kweli ana maudhi, ni kweli anapiga makelele, lakini mama yangu mke mzuri, kumwacha haiwezekani, na wazo lake ndo hili, nisipolitekeleza yawezekana mpaka unyumba nitaukosa. Nini kifanyike sasa? Ikawa ni shida kubwa kwa mwanamme yule. Ikawa sasa fikra zinagonga katika kichwa cha mwanamme. Ayardhi zaujatuhu, amridhishe mke wake, wayaghdhibu ummiha, na amkasirishe mama yake, au ayardhi ummiha, amridhishe mama yake, wayaghdhibu zaujatihi, na amkasirishe mkewe. Lipi hapo sasa lifanyike? Habari ikawa nzito, kichwa hakitulizani, kazini hazifanyiki kazi, akirudi nyumbani anaulizwa, bado tu hujapata shauri la kufanya. Akenda kazini, picha ya mama yake anaiona, namna alivyomhudumia tangu yuko mdogo, Wawasaina linsana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Inamjia shida aliyoipata mama kumlea, tabu aliyoipata kumsomesha, alivyomuhangaikia, anaumwa na maradhi, yeye mama ndo anasimama kuhakikisha mwanawe anatibika, halali usiku, anahangaika naye. Leo anatokea mtu anamwambia msukume, lakini aliyesema msukume alitumia lugha ya ulaghai laini, sauti nyororo, uso umeshapigwa foundation, ushabadilika, marangi tele kadha wa kadha ameshajaa usoni, yanamghilibu, yanamhadaa. Kwa hivyo sura ya mama inakuja na huzuni, lakini sura ya mke na uzuri na umbo la mwanamke linakuja. Ashike lipi sasa hapa? Namna tulivyokuwa wazazi hatuwatendei haki. Hapa sasa siraghun anifu, kuna mieleka mikubwa sana inapita katika kichwa cha yule mwanamume. Wa akhir, na mwisho wake, hadahu shaitan, bwana yule alifuata mwongozo wa shaitani. Wa akhiran hadahu shaitan, mwisho alifuata mwongozo wa shaitani. Na nadhani hakuna mahala shaitani atakuamrisha kheri. Siku zote kazi yake yeye ni kuamrisha shari. Shaitani alichomwamrisha anamwambia mtii mke wako, mridhishe mke wako, wayakdhifu ummuha, na msukume mama yako. Hilo ndilo la mwisho ninalokuambia mimi. Ukitaka salama, unaona unaharibu sasa, kazi hazifanyiki, usingizi upati, kwani jambo kubwa hilo? Hebu tekeleza mara moja, maisha mengine yaende. Msukume mama yako aanguke, afe, yaishe, halafu wewe kazi zako ofisini zitafanyika, utaishi vizuri na mrembo wako, makelele usiku yataisha, maamani itapatikana katika nyumba. Tekeleza hilo. Bwana mkubwa, mawazo ya sheitani akachukua. Wasaida ummuhu, akapanda siku moja mama yake, kaadatiha, kama kawaida yake. Wasaidat waraaha, yule mwanamme naye akapanda nyuma yake. Thumma ramaha, ikisha akamrembea mama yake, min ghurfatin, katika ghurfa, dhawi khamisin ghurfatin, nyumba ambayo ilikuwa ina ghorofa tano, akamsukuma. Fikiria sasa mtu ambaye anatoka katika ghorofa tano mpaka kufika chini. Mama mzazi huyu anasukumwa na mwanawe aliyemzaa, ameshamsomesha, ameshapata kazi nzuri, ana nyumba nzuri, ana mke mzuri. Mwanamke tu anamwambia huyu makelele yake yatatuweka sisi katika dhiki mpaka lini? Hujui cha kufanya, hebu msukume. Sheitani akamwongezea nguvu, akafikia mahala akenda akamsukuma mama yake. Fanazalat ila al-ardi famatat, akaanguka katika ardhi yule mama maskini, yule mama akafa. Lakini baada ya kufa wakaanza kulia mtu na mumewe, wakapiga kelele, jamani, mama kaanguka, mama kaanguka. Na watu pale mtaani wanajua yule mzee ni mwendawazimu. Kwa hiyo halikujulikana kwamba ameangushwa, ikajulikana kwa vile ni mwendawazimu itakuwa amejitupa. Na yule mwanamke ndiye ambaye alionyesha huzuni kubwa mno kuliko ni mwanamme. Lakini pamoja na hayo, mwanamme analia mara mbili, analia huku anakumbuka alichokifanya kwa mama yake. Lakini atafanyaje? Akijikaa akajitenga, watu watajua kwamba ule mpango ameufanya. Sasa ili lile jambo lisijulikane, ajichanganye. Akajichanganya na watu, watu wakafanya maziko, yakafuata aliyofuata, na mambo mengine ya ada ya kawaida ya kijamii yakafanyika. Hatimaye mama amezikwa. Sasa mtu na mumewe wamebaki na maisha yao, wanaendelea kuishi. Wakati wanaishi, inna fi samai mamlaka, hakika katika mbingu kuna mamlaka. Maktubun babuha, kwenye mamlaka hiyo mlango wake umeandikwa hivi, wanadhau mawazina alqisti, na tutaiweka mezani ya uadilifu, liyaumi alqiyama, katika siku ya kiyama. Fala tadhlimu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi kitu chochote, walau kana mithqala dharratin, hata kama Ni kitu kidogo kile, min khardalin, kinachotokana na ule unyayo unini, ule ujuzi tu wako kwa yatende. Ataina biha, tutakuja nao tuulete, hatumwachi mtu. Ikiwa shekhe amefikia hatua hiyo ya kumwangusha mama yake katika orofa na akamuua kwa sababu tu ya mke wake, haya yanafanyika na kwetu. Yawezekana sisi hatuna magorofa, tuna nyumba za kawaida, lakini mwanamke anakufikisha mahala kukwambia ile nyumba ya udongo iliyokuwepo Makunduchi au iliyokuwepo Nungwi au Paje au Mkwajuni, kwa nini usimchukue mama ukamweka kule, halafu na mjukuu wake fulani akenda akaishi naye kule, mimi na wewe kila weekend itakuwa tunakwenda kumtembelea, tunawapelekea huduma. Unaonaje mume wangu hili? Utasema kweli mke wangu umewaza vizuri sana, kwa sababu mama sasa hivi kwa akili zake zilivyo, kule kijijini kuna watu wengi, familia ipo kubwa, watamhudumia, basi tutapeleka huduma tu. Na naam, kesho kesho kutwa unamuita mama, unamwambia mama yangu, mimi nimepata mawazo, bora tuende kijijini. Unamtia garini, unampeleka, unampelekea huduma, lakini umesahau kwamba na wewe ulikuwa una shida hizo na hakukupeleka kwa yaya hata siku moja. Alikwenda na wewe akaanguka na wewe, mvua jua, raha shida, tope kwenye tambarare, mpaka ukawa mtu. Leo wewe uko tayari kumpeleka mama yako kijijini umkate pande kwa sababu ya amri ya mke wako. Leo uko tayari kumpeleka mzazi Welezo. Kweli Zanzibar kuna mtu wa kupelekwa Welezo akalelewe pale kweli? Zanzibar hii kuna mzee hana watu hii kweli? Mzazi aliyekuzaa baba au mama, kwamba umchukue ukampeleke Welezo katika nyumba za wazee akalelewe, hatimaye kila Jumapili waende Wakristo pale wakatoe zawadi kwa wazee, wawapigie na ngoma na kwaya wacheze, halafu wanawashukuru, na miongoni mwao ni mzazi wako kweli? Hivyo kweli tumefikia hatua hiyo Zanzibar? Kweli waliokoko pale hawana wazee wale, hawana nani familia wale? Na kama hawana, ni nani wale wanaotokezea siku za sikukuu wakaenda pale katika nyumba za wazee wakaambiwa huyu babu yenu, huyu mpuu wenu, huyu nani yenu, wapeni zawadi, wanawapelekea zawadi zile zinatokea wapi? Inamaanisha wale wazazi pale wana familia zao, lakini familia zimewakata, wamewatenga wale wazee. Tujue kwamba inna fi samai mamlaka, kama wazazi tumewatenga, katika mbingu kuna mamlaka, mamlaka ambayo imeandikwa wanadhau mawazina alqisti liyaumi alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Allah hakubali. Kama mzazi wako utamkata pande, jiandae, na huna maandalizi ya kufanya, kwa sababu utakavyojiandaa vyovyote, kama tadini tudani, ulivyofanya utalipwa. Lazima na wewe watoto watakuja kukata pande, huna namna nyingine. Na tujalie hukupata mtoto ndo kabisa jamii haitokujali, kama ambavyo mzazi wako ulikuwa umemkata pande. Na katika hili Allah tabaraka wa taala hakubali, hakubali kwa sababu ile siku ambayo mzazi anakufa hutoka malaika kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wakatoa mnada, wananadia kukwambia matat alladhi kunna nukrimuka liajliha, amekufa yule ambaye tulikuwa sisi tunakukirimu wewe kwa ajili yake. Fa'mal saliha nukrimuka liajlihi, sasa fanya matendo mema tukukirimu kwa ajili ya hayo matendo mema. Ina maana neema zote tunazozipata sisi katika ulimwengu sababu ni wazazi wawili. Ndiyo maana Mtume akazungumza kwamba anapokufa mama yako, malaika kutoka kwa Allah wanatoa mnada kukwambia matat alladhi kunna nukrimuka liajliha, ameshakufa yule ambaye sisi ilikuwa tunakukirimu wewe kwa ajili yake. Kwa hiyo mama ameondoka, wewe sasa unakatiwa ikramu na Allah mpaka uwe unafanya amali njema. Kwa ajili hiyo ulioyachuma yote wakati mama yupo, sababu ya chumo lile ni mama yako.
Leo unafika mahala mama kumtenga, unafika mahala baba kumtenga. Uhakikishe mamlaka ya mbingu hayakubali. Tuhakikishe mimi na wewe mamlaka ya mbingu hayakubali. Ni lazima tulipwe, lazima lipo linakuja. Kama atadini tudani, i'mal mashita, kama ulivyokopesha ndivyo utakavyolipwa, fanya unavyotaka. Kama hivyo ndivyo basi, tukirejea kwa kijana wetu, na yeye hakufikia isipokuwa Allah tabaraka wa taala alimletea khiswatul hisabi, kipande cha malipo. Wajaa hiswatul hisabi, kikaja sasa kipande cha malipo. Wa asaba alibnu, na akasibiwa yule mtoto, alladhi rama ummuhu, ambaye alimtupa mama yake, biljununi, mtoto naye Mwenyezi Mungu akampa wendawazimu, kama ambavyo mama yake alipata wendawazimu, na yeye sasa ni zamu yake, Allah akampa wendawazimu. Wa fi nafsi almakani, na katika sehemu ile ile, saida ila sakhti, alipanda yule mtoto kule kule katika orofo pale pale ambapo alimsukuma mama yake, na yeye alipanda pale pale. Wajaat naubatul junun, tahamaki lile lepelepe la wendawazimu likamjia, akachanganyikiwa, yuko juu ya orofa akachanganyikiwa. Na tunajua mwendawazimu akili zake zikimjia, yani lile lepelepe lake la wendawazimu likimjia, yale yanayopita kichwani ndo anayoyafanya. Yakimpitikia kuvua nguo atavua, hata kama pana wazazi, hata kama yuko barabarani. Yakimpitikia kumchoma mtu kisu, atamchoma mtu kisu hata awe nani. Hivi ndio wendawazimu ulivyo. Kijana yule amepanda eneo lile lile, wendawazimu ukamjia na yeye ukamwingia kichwani. Faalqa binafsihi, yeye akajitupa mwenyewe. Sasa mama yake alimsukuma, yeye akajitupa mwenyewe. Min dari alkhamis, kutoka katika orofa ya tano. Wa matati, na yule kijana sasa akafa. Nafsi almakani, katika sehemu ile ile, alladhi matat ummuha, ambayo alimuulia mama yake pale pale. Hivi ndivyo Allah alivyo. Kwa hiyo namna tulipofikia kuwakata pande wazazi wetu, tujue na sisi yanatusubiri. Tuliowafanyia wazazi yataturejea. Lazima kabla hujaondoka katika ulimwengu, haya ni masuala ya kulipa, lazima Allah alete khisatul hisab. Lakini sasa mama mzazi baada ya kufa, wale watoto wenyewe wakaanza kulia, majirani wakatoka, wakaja wakajua kilichotokea, wakamchukua mama usiku ule ule, wakamkosha, akastiriwa. Huyu bwana yeye baada ya yeye kuanguka, wadhalla, akabaki pale murmian, katika ile sehemu ambayo alijirembea, ila athira bihi nnasi, mpaka siku waliotambua watu, baada madhati alayam, ni baada ya kupita kwa siku nyingi. Sasa jiulize, ikiwa yeye alijidondosha akafa, yakapita masiku watu hawajajua, na ndani mule alikuwa akiishi na mke, huyu mke alikuwa wapi? Mke ambaye alimpa msaada wa kumuua mama yake ili wapate maisha ya raha wastarehe. Leo mume na yeye umemkuta wenda azimu, amepanda kule kule katika ghorofa, amejitupa mpaka chini, amefariki. Kwa nini asipige kelele watu wakaja wakamuokota, akakoshwa na yeye akazikwa, kama ambavyo yule mama aliokotwa akazikwa? Kwa nini? Allah anarudi tena kutuambia kwamba wake zenu ni maadui. Mwanamke baada ya kuyaona yale, alikunja kila kinachostahiki, akaiuza nyumba, akachukua mali, akaondoka, baada ya kuona mumewe ameshaingia katika wenda azimu, na akaacha muda kwamba wale watu wanasubiri muda fulani, akijua yeye huyu mwanamume nikimwacha peke yake huyu hana muda, huyu atafanya lolote, watu waje wachukue nyumba yao. Kwa hiyo anadondoka mwanamume kutoka katika ghorofa kwenda chini, mwanamke hayupo na ameshakunja mali yote. Watu wanakuja kwenye nyumba, milango imefungwa, mwanamume yule akaokotwa, ameshaoza. Mama yake alimwangusha akazikwa, yeye akaoza kidogo kidogo, hata kuzikwa maskini hakuzikwa, hata kuswaliwa hakuswaliwa, hata ule utaratibu wa Kiislamu hakufanyiwa, kwa sababu ya kumpiga pande mama yake.
Waumini, swala hili sio jambo la kawaida. Yaani kuwapiga pande wazazi wawili tusihisi ni jambo jepesi kiasi hicho, ingawaje ndio limetamalaki katika maisha yetu sasa. Anayejitahidi basi mwezi mara moja ndo atapiga simu kumuuliza mzee hali. Huyo ndo anajitahidi huyo. Tena ukimuuliza kwambia mimi kila mwezi. Na mwingine yeye atabeba kiroba cha mchele na vitu aende navyo shamba akampeleke mzee. Maana yake we mzee ulikulia shamba, umezaliwa shamba, baki huko huko, ya mjini hayakuhusu. Kama ni pembe tutakuletea huko. Kumbe wazazi wakishakuwa watu wazima wanahitaji zaidi ulezi wetu kama ambavyo wao wametulea. Anahitaji yule mzee kwa akili yake psychologically, madaktari wanatupa hizo habari. Mzee akishakuwa mtu mzima anahitaji kutolewa out. Kama wewe na mkeo na wanao mnavyotoka out leo hapa kesho pale, utoke naye ile akili yake jirinyu, apate utulivu yule mzee. Leo umekwenda naye hapa, kesho umekwenda naye hapa, kesho umempeleka kwa rafiki zake kawatembelea, kesho umempeleka kwa jirani zake, kesho kutwa umempeleka kwa jamaa zake, kwa ndugu zake. Unamtembeza, anajisikia kana kwamba yuko fiti, hata kama ni mzee wa kiasi gani. Lakini akitoa agizo mwanamke, nataka kwenda kutembea day out mahali fulani, utagharamika na utampeleka. Akitoa agizo hilo hilo mzee, utamwambia wewe mzee, sikiliza bwana, wewe nitakutoa nje hapo ucheze na wajukuu zako, hauna muda, utaenda kufanya nini wewe? Huwezi chochote hapo ulipo, kaa kitako hapo. Kwa kweli hatuwatendee haki wazazi wawili, na madhal hatuwatendee haki wazazi wawili, mambo yetu yote yataharibika au yanaharibika, maisha yamevurugika, watoto hawatusikii sasa na sisi, kwa sababu na sisi tumewatenga wazazi wawili. Sasa nini kifanyike ikiwa jamii yenyewe ndo hii sasa? Kwa sababu mimi nimemtenga mzazi, ina maana na mtoto wangu lazima atakuwa hana adabu, hawezi kuniheshimu, hawezi kufuata mwongozo wangu, hawezi kunitii mimi. Nini kifanyike? Turejee kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alipoiona jamii ilivyovurugika, pa kuanzia hapa juu, akawaza sijui nitafute marafiki nikae nao nishauriane nao. Akakaa na wenzake wakashauriana, hakuna matokeo. Akaamua kuanzisha chama cha siasa, akaingia kwenye chama cha siasa, akaona hakuna matokeo. Akaamua sasa kwenda kujitenga pangoni peke yake. Anawaza tu, labda kuna siku fikra itanijia, nikaanze wapi? Alipotulia kule pangoni, ndipo Allah tabaraka wa taala alipomshusha Jibril akamwambia, mwambie asome, mwambie anataka hii jamii iongoe ni kusoma, asome. Sasa kusoma tunaweza tukasema kuko tunasoma, mashule yamejaa, madrasa zimejaa, hutuba zinapatikana, mihadhara inapatikana, mawaidha yanapatikana, madarasa mbalimbali. Mbona bado? Kumbuka alipoambiwa Mtume sallallahu alayhi asome, aliambiwa ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Hii aya ukiingiza kwenye kuitafakari vizuri, utagundua kwamba tulipopakosea sisi, hata kama tunasoma hatusomi kwa jina la Mola wetu. Atakayesoma shule ukimuuliza, anasoma apate kazi, aje kuwa na maisha mazuri. Atakayesoma darsa anasoma apate taaluma ya kuja kubishana na mashehe wengine baadaye. Ifikie pahala tuichafue mitandao wenyewe kwa wenyewe kwa kutuhumiana, fulani hajui Kiarabu, fulani hajui balagha, fulani hajui nahau, fulani hajasoma, si shekhe huyu, Arafa kesho, huyu Arafa kesho kutwa, huyu hivi, huyu vile, aya alivyoisoma sio sawa sawa, yule failu kamfanya mafuulu si sawa. Ndio tunasomea hicho, tubishane basi. Ile ikra bismi rabbika hatujaisomea. Na ili tusome kwa jina la Allah lazima tutumie njia aliyoisomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume hakusoma kama tunavyosoma sisi. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasimulia, ilikuwa sisi tunakwenda kwa Mtume tunachukua aya kumi, tunachukua aya 10. Aya 10 hizi haturudi tena kwa Mtume kuchukua nyingine mpaka tuzielewe maana yake, makusudio yake, sababu ya kuteremka kwake, na tuziingize katika matendo. Hapo sasa ndio tunakwenda kuchukua nyingine. Sisi tunamsomesha kijana madrasa, msaafu mzima anauhifadhi kichwani, anaweka moyoni, na tunamshindanisha, anashinda, tunamkabidhi gari. Katika msaafu maagizo aliyokuwemo pengine hata moja halitekelezi, lakini tunamkabidhi nini? Gari, kwamba huyu ameshakuwa msomi mzuri wa Qur'an. Je, ni sawa walivyosoma wakina Ibn Mas'ud aya 10 mpaka ahakikishe anatekeleza ndio apewe nyingine, na tunavyosoma sisi juzuu 30 kifuani, lakini hazina utekelezaji. Hapa Waislamu tumeteleza. Lakini pia usomaji wenyewe sio usomaji wa kutafakari yale ambayo tumeagizwa na Allah tabaraka wa taala. Tukauacha usomaji wa kutafakari, tukawa na usomaji wa kukariri. Mwalimu anakaa huko na msaafu, kul huwallahu ahad, kijana anaitikia kul huwallahu ahad. Saa nyingine ukimwambia kijana nionyeshe hiyo kul huwallahu, haioni, lakini anaweza kuisoma mwanzo mwisho, lakini kwenye juzuu iko wapi pia haijui. Kwa hiyo elimu zetu sasa zikawa ni elimu za kukariri. Kwa lugha ndogo tunasema Waislamu tumekamatiwa akili zetu. Kuna watu akili zetu wamezikamata mikononi mwao, wanazirimote, wanaziendesha wao wanavyotaka. Walipokaa kujadiliana juu yetu Waislamu, walisema ili tuwaweze Waislamu lazima tuwapokonye hichi kitabu, kwa maana ya Qur'an. Akatokea mpumbavu mmoja pale, akauchukua msafu akauchana akauchana akauchana, akamwambia tayari kimemalizika hichi. Akaambiwa wewe acha upumbavu wako wewe, hawa wanacho kifuani hichi kitabu. Sasa kuwapokonya kitabu hawa sio kuchana kitabu. Aya, tufanyeje? Mmoja akasema hivi, hawa tuwarahisishieni mambo mpaka wasipate muda wakakaa kitako wakajiuliza, huyu kuku huyu anafugwa vipi? Yaani kwa namna gani utamfuga kuku awe mzima na afya yake, aweze kutoa mayai mazuri tuuze? Wasifikie hapo. Hii lugha kwa juu ni ndogo, lakini kwa ndani ina maana pana. Maana yake watulemaze, iwe sisi ni watu wa kukamatiwa akili zetu mpaka tusijue namna gani tutatengeneza simu, tusijue namna gani tutatengeneza feni, tusijue namna gani tutatengeneza hivi vyombo vya habari. Njaa zituingie tumboni. Zikisha kutuingia njaa tumboni, lazima tuwatafute wao. Tukiwatafuta hapo sasa watatuambia tutakupeni kwa masharti yafuatayo. Kwa hiyo kweli historia, wakina Ibn Sina ndio waanzilishi wa sayansi ya udaktari, ndio waanzilishi wa sayansi na teknolojia ya mambo haya yaliyokuwepo. Baada ya kupinduliwa kwa Ottoman Empire, vitabu wakavitia baharini, vingine wakavichoma, wakabakisha nakala Waisraeli wakawa nazo, ndio nakala wanazozifanyia kazi. Qur'ani iliyotafsiriwa na kina Ibn Sina kwa namna ya utekelezaji, uundaji wa vitu vyote humo ndani ya kitabu kile, sisi wenyewe hatuoni, tayari wametukamatia akili. Wakatuletea mitaala ya kufundishwa ambayo inabagua baina ya madrasa na baina ya shule. Mwalimu wa madrasa mwingine na mwalimu wa shule mwingine. Mwalimu wa madrasa analalamika hampati mtoto kwa sababu anakwenda shule, na mwalimu wa shule analalamika hampati mtoto kwa sababu anakwenda wapi? Madrasa. Mtoto mmoja tunavutiana kati, sote tunamtaka, lakini ukenda huko shule hapewi kitu kitakachomwezesha akitoka pale akaweza kutekeleza maisha yake, na ukenda madrasa hapewi kitu ambacho akitoka pale ataweza kutekeleza maisha yake. Madrasa ataisoma Qur'ani awe imamu, tumemaliza. Shule atasoma hisabati awe muhasibu aibe pesa, tumemaliza. Ikra bismi rabbika, hapo haipo.
Ikra bismi rabbika, asomeshwe mtoto kuhesabu kupitia aya za Qur'an, asomeshwe mtoto udaktari kupitia aya za Qur'an, asomeshwe mtoto kuitafakari aya iliyozungumzia jambo mpaka awe mvumbuzi, aweze kuvumbua kitu na jamii ijue kwamba Waislamu wapo waliopitia vyuo vikuu, hususan chuo kikuu cha Morogoro, Morogoro Muslim University of Morogoro, MUM. Kuna somo la historia pale linasomeshwa. Katika historia inayosomeshwa pale kuna mada inaitwa mchango wa Waislamu katika maendeleo ya dunia. Yaani haya mnayoyaona haya asili yake ni Waislamu. Haya masimu, magari hayo, mafeni, asili yake ni Waislamu. Walikaa Waislamu wakazipitia aya za Qur'an, wakazitafakari vichwani, wakaibuka na mambo. Umeme umefanyika kwa positive na negative. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Qur'an, tumeumba vitu vyote viwili viwili, lazima kiwepo kidume na kijike, ndio kupatikane kitu kikamilike. Wakadhalika khalaqna kulla shay'in zawjayn ithnaini, tumeumba kila kitu viwili viwili. Watu wakatafakar, umeme utawakaje? Lazima apatikane mke, apatikane na dume, wakikutana umeme unawaka. Ni Waislamu ndo waliovumbua umeme. Tahamaki unaambiwa kauvumbua nani? Faraday. Alafu ikawekwa Faraday law, mvumbuaji ni Faraday, Muislamu kawekwa pembeni. Waliokuwa wakijua kuhesabu, kanuni za hisabati zimekuja kupitia Qur'an baada ya Allah tabaraka wa taala kuteremsha aya za mirathi. Kuna nusu, kuna thumni, kuna theluthi, kuna robo, zimepatikana pale. Wakaleta hesabu wakaziita friction, sehemu. Kuna moja katika mbili, moja katika tatu. Yani haya mambo wenyewe ni Waislamu. Tukaja tukaletewa mtaala leo, mtoto wa Zanzibar anafundishwa samaki namna gani anaogelea, samaki anaogelea. Mzanzibari ambaye haondoki Forodhani kuogelea anaenda kufundishwa samaki anavyoogelea, wakati yeye mwenyewe ni muogeleaji. Amsaidie nini? Kwa hiyo wametufikisha hapa kutuonyesha kwamba kusoma ni kupata kazi ya kuajiriwa, ukakaa katika kochi ukazunguka, hatimaye waliobaki wote hawajasoma, hawana maana. Kwa hiyo hata baba yako ndo unamuasi, mama yako unamuasi kwa sababu hajasoma, hana maana. Aliyokuwa hajasoma ni mjinga, hata awe ni mzazi wako. Kufikia hapo ndo alipotumaliza. Sasa ni lazima kama tunahitaji jamii irejee, tusome kwa jina la Allah tabaraka wa taala, tuanzishe madaris mbalimbali ambazo mtoto atasoma mazingira yote yaliyopo katika ulimwengu kwa mujibu yalivyozungumzwa na Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, kwa sababu Allah alimpa Adam elimu ya majina, wa allama Adam al-asmaa kullaha, na tumemfundisha Adam majina ya vitu vyote. Hebu zunguka katika dunia ukanitolee kitu kimoja tu ambacho sio jina, kimoja tu, unaambie hichi hakina jina, kimoja tu. Kama kimekosekana, maana yake kila kilichopo duniani alifundishwa Adam. Na zile aya tano zilizoshuka, Allah moja katika zile anasema amemfundisha mwanadamu mambo asiyoyajua. Allama al-insana ma lam ya'lam. Kama hivyo ndivyo, kumbe tunatakiwa tutumie akili, tutafakar. Kwa elimu ya kutafakar tunaweza kuvumbua mambo tukawazidi ya wazungu. Walipofikia wao ni kutumia fingerprint, unaweka data zako zinakuja. Wakati Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani anazungumza, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, siku ya leo tutavifumba vinywa, itazungumza nini? Mikono. Watu wakapatazama hapa, mkono unazungumza, mbona hauna ulimi, hauna meno, hauna cavities, hauna sehemu ya kutokea herufi ngumu na laini, ba ba kwenye midomo miwili hamna, utazungumzaje huu? Wakaanza kujaribu, wakajaribu, wakajaribu, mpaka ndo wakagundua hii fingerprint inatosha, weka Fulani bin fulani kazaliwa pale fulani, picha yake hiyo hapo, umri wake, anapofanya kazi, anapoishi, nyumba yake, kila kitu. Pameshazungumza, pajazungumza. Elimu hii ndio inayohitajika sasa. Tuwachukue watoto tuwaeke sehemu, wakitoka wanaweza kufanya mambo wao wenyewe kupitia tafakuri iliyotokana na Qur'ani, kitabu chetu. Maendeleo yaliyopo duniani mpaka sisi wakatuweka na njaa ikawa lazima tukawasujudie, ni kwa sababu ya tafakuri iliyofanywa ndani ya Qur'an. Ni lazima tuanzishe vitengo vya tafakuri, lazima tutake tustake. Tukishindwa kuwa na vitengo hivyo vya kukaa tukaipitia aya kwa aya tukaitafakari na wataalam ambao tutaweza kuzalisha mambo yakaweza kuifanya jamii yetu ikaweza kujiajiri, tumeumia. Hapa ndipo tunapoletewa mambo na tunahitaji misaada, lazima tupewe misaada. Hiyo ndio itatupeleka kupewa sheria na sharti ambazo wale waliotupa wanazitaka. Vinginevyo tutaendelea kuwa watumwa wa watu na tutaendelea kushikiwa akili zetu na tutaendelea mporomoko wa maadili kuzidi ya hapa tulipo. Ili tuurejeshe, basi elimu lazima tuifanyie mabadiliko, lazima. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili tunayotakiwa kuifanya, tafsiri za istilahi. Neno dini, tafsiri tunayopewa siyo yenyewe. Na nitatoa mfano mdogo. Tunasema dini ni mfumo wa maisha, ndivyo tunavyosema sisi Waislamu. Kwa mujibu wa Uislamu, dini ni mfumo wa maisha kwa mujibu wa Uislamu. Kwa mujibu wa makafiri, dini ni fungamano baina ya muumba na muumbwa. Kwa mujibu wa makafiri, dini ni fungamano baina ya muumba na muumbwa. Sasa swali linakuja, kati yetu sisi Waislamu tunaosema dini ni mfumo wa maisha na wale makafiri wanaosema dini ni fungamano baina ya muumba na muumbwa, nani kaishika dini? Utakuta wale wameishika dini. Kwa nini? Dini ni mfumo wa nini? Tutazameni wenye maisha ni nani. Nendeni Ulaya mkaangalie, susumizi anaheshimiwa, bata anaheshimiwa, kunguru anaheshimiwa, ndege ukikaa garden wanakuja mpaka kwenye mabega, huthubutu kumpiga hata kofi, unashtakiwa. Haya, tuulizaneni, paka sisi kwetu Waislamu ambao dini ni mfumo wa maisha, anaweza kupita mbele yako hujampiga teke au hujampiga jiwe? Kimapunju au hapo watu wenyewe, nenda pale leo, ukifika wewe anakukimbia, lakini akija yule ambaye tunasema hana dini anafanya nini? Anamfuata. Kumbe dini ni mfumo wa maisha. Kama ni mfumo wa maisha, yani haya maisha tunayoishi mfumo wake ulitakiwa uwe upi? Aliyouridhia Allah. Tutengeneze mafeni, tutengeneze simu sisi, tutengeneze dunia iwe sehemu salama ya kukalika ni sisi. Amani ipatikane katika miji ya Waislamu. Tahamaki wale waliosema dini ni fungamano baina ya muumba na muumbwa, kwao wao ndio kuko salama. Haki za binadamu zinachungwa, maisha ya mnyama yanachungwa, maendeleo ya mambo yanapatikana, ule mfumo wa maisha wote upo, humkuti mtu mzembe mzembe. Wanakwambia waliokwenda, ukionekana unazurura unashtakiwa, wewe unaulizwa kazi yako, ukisema huna kazi unaenda jela. Yaani ukisema huna kazi wewe jela. Hebu leo tufanye huu mfano hapa, tuulizane nani hana kazi. Zile jela zetu zitakuwa ndogo, sote tutakwenda jela, hatuna kazi. Waislamu hatuna kazi, wakati dini ni mfumo wa nini? Wa maisha. Kwa hiyo lazima tafsiri ya dini ibadilishwe, ionyeshe kwamba dini ni huu mfumo wa kuingia sokoni ukauza, ni mfumo wa kubeba mizigo, ni mfumo wa mawasiliano, ni mfumo wa teknolojia, ni mfumo wa kila lililopo ulimwenguni, ndiyo dini. Lakini neno ibada, kipengele cha tatu, lazima nalo litafsiriwe. Istilahi ya ibada tumeibakisha kwamba ni kila anachokipenda Allah na anachokiridhia, tukabakisha hapo, full stop. Lakini ibada ni kila jambo unalolifanya likaridhiwa na Allah, lisiridhiwe na Allah, hiyo inaitwa ibada. Isipokuwa tu kuna ibada itakuwa unaifanya itapata radhi za Allah, na kuna ibada utaifanya utapata radhi za Ibilisi. Kwa nini? Katika suratu Yasin Allah anasemaje? Alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu.
Msimwabudie. Nini maana ibada? Msimwabudie, maana yake kumbe zipo ibada za sheitani, zipo. Sasa ibada zipo za Allah na ibada zipo za nani? Sheitani. Kwa maana hiyo, utakalolifanya katika maisha yako ni ibada lolote lile, isipokuwa ima ibada hiyo itakuwa ni ya Allah au ibada hiyo itakuwa ni ya sheitani. Hutoki hapo. Lolote lile, lolote, fanya lolote lile, ni ibada, na ibada hiyo ima itakuwa ni ya Allah au itakuwa ni ibada ya sheitani, kwa sababu Allah anasema wa anibuduni, msimwabudie sheitani, niabudieni mimi. Neno limetumika lile lile, ibada. Msiwe watumwa wa sheitani, kuweni watumwa wangu mimi. Kwa hiyo utakachokifanya chochote, ima wewe utakuwa ni mtumwa wa Allah au utakuwa ni mtumwa wa sheitani. Kwa hiyo neno ibada linahitaji lisomeshwe mpaka lieleweke, ikisha ndio tuingie kwenye utekelezaji. Hayo mambo matatu tukiyashika tukayafanyia mbadala wake, insha Allah muhadhara mwingine tutakuja kumaliza mawili yaliyobaki, nayo tuyaone. Tukiyashika kwa pamoja hayo, tutarudi kule ambapo walipokuwa wenzetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illallah al halimul karim. Subhanallahu rabbul arshil azim. Nas'aluka mu'jibati rahmatik wa azaima maghfiratuk wal ghanimata min kulli birri was salamata min kulli ithmi. La tad'a lana dhanban illa ghafarta wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala hajatan hiya al-qardan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa muallimina wa ahli udina wa udi abaina wa dhawil huquqi alayna wa man awsana aw asaat bihi shafaqat qulubina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi arhamatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.